Na mtazamaji, hatua ya hivi sasa ya ICC imeweza kusababisha Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuchukua hatua kali dhidi ya uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, kwani ICC iliweza kuwa matumaini pekee kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ila ni wazi kwamba siasa za Kenya zinaendelea kuwa za moto na za kutisha zaidi. Hii ni baada ya kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kutishia kurejesha maandamano yake kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza kote nchini. Ila kabla nikufahamisha zaidi, ningependa niweze kukomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, mapema leo hii imeweza kubainika kwamba ICC imeweza kwenda kinyume na jinsi ambavyo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na timu yake ya mrengo Azimio la Umoja waliweza kutarajia kwamba itaweza kuwaunga mkono, huku ikiwatetea dhidi ya kile kilichoweza kutokea katika maandamano yao ya kupinga uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza kwa njia ya maandamano miezi michache iliyoweza kupita. Na mtazamaji, kumbuke kwamba taifa la Kenya ni taifa linalotawaliwa kisheria na kidemokrasia, ila imeweza kubainika kwamba mtu pekee katika uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza anayeweka wakati mgumu kati ya Mheshimiwa Rais William Ruto na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuwa na mazungumzo ni naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua, kwani ukweli umeweza kufichuka kulingana na jinsi ambavyo habari za Kenyans.co.ke zimeweza kueleza jinsi ambavyo naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua hangependa chochote kile kuhusiana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga katika uongozi wa serikali Kenya Kwanza ama kuhusishwa na kiongozi yeyote yule wa serikali ya Kenya Kwanza. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi kuhusiana na uamuzi huu wa naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua dhidi ya kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga? Je, mazungumzo haya yataweza kufanikiwa ama mazungumzo haya yataweza kushindwa kufanikiwa kama alivyoweza kuitisha Mheshimiwa Rais William Ruto siku chache ama miezi michache iliyoweza kupita? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media. Bye bye until the next video.